Swala la kujiuzulu waziri ni swala ambalo si geni, ni moja katika njia ya kuwajibika kwa waziri. Kunaweza kukawa kuna maeneo scenario mbili. Scenario ya kwanza inaweza kuwa kwamba katika sekta yako unayoisimamia kumetokea tatizo, kumetokea changamoto, na wewe kama waziri unawajibika kwa changamoto ile. Si lazima iwe umeifanya wewe, lakini unawajibika kwa sababu wewe ndio msimamizi wa sekta. Ilipotokea na nimekuwa nasikia kwenye mitandao wa Zanzibar haijawahi kujiuzulu mtu, si kweli. Wakati wa ajali ya meli kuna waziri alijiuzulu, na alijiuzulu si kwa sababu kasababisha yeye ile ajali, ni kwa sababu kawajibika, kwa sababu ni sekta anayoisimamia. Na kilichotokea ilikuwa ni uzembe, si ajali, kwamba watu wamejazana kupita kiasi, yeye kama msimamizi wa sekta hakuchukua hatua mapema, ndio sababu. Kwa hiyo kujiuzulu, moja ya scenario ya kujiuzulu kwa waziri ni pale ambapo kumetokea tatizo, wewe kama waziri mwenye sekta unawajibika. Waliwajibika mawaziri kadhaa, na leo nikwambieni jambo ambalo sijawahi kulisema. Yalipotokea ajali ya mabomu kule Gongo la Mboto, mimi nikiwa waziri wa ulinzi nilipeleka ujumbe kwa rais wangu wakati huo Mheshimiwa Kikwete, nikimtaka aridhie nijiuzulu. Lakini sikukurupuka kwenda kwenye vyombo vya habari nikatangaza kwamba nimejiuzulu. Si utaratibu. Utaratibu unataka umwambie aliyekuteua akubali ndio ukatangaza. Mheshimiwa Kikwete akasema hii ni ajali, huna sababu ya kujiuzulu. Hakuna mtu alisikia kama nilitaka kujiuzulu. Leo nasema hili hadharani, sijawahi kulisema. Kwa hivyo kujiuzulu ni njia ya kuwajibika kama waziri. Kwa hivyo mawaziri tukilazimika kujiuzulu au kuwajibika, tuwajibike. Tuwajibike.